Kama mwapokea majambazi, wanasema kwamba mtasitasita katika njia mbili hata lini? Ikiwa pombe ni tamu, basi fuateni. Ikiwa ibada ina faida, basi kaeni kwenye ibada. Katika yote walioongea hapa, sijaona hata moja ambao labda linaweza likakurudisha nyuma, ukiona kabisa ibada ni ya muhimu. Kuna kitu ambacho kimenifikisha moyoni. Kuna yule afande yule, sijui anatoa ana magereza yule mrefu yule, sijui ni nani, Friday.
Ah, Friday.
Yule mtu ni wa ajabu sana kwenu nyie watu. Mmemuona jinsi akitenda makuu kwenu. Yaani mtu ametoka huko kazini anafikiria aende kanisani, kuna watu ambao baba anawalea, abebe chochote. Ijumaa amenipa sukari nyingi, na sio Ijumaa tu, kumbe alishaaharibu ni mara nyingi, sukari 5. Ukanywa afu na kesho asubuhi ufikirie ukanywe pombe. Hapana, tamu. Hapana, Mungu asaidie. Yaani hapana. Yaani mtu akae, yaani hebu thaminini lile wazo alilonalo yule mtu. Hashindi na nyie, lakini yuko mbali. Anafikiria wale baba amebeba mzigo mzito. Ngoja na mimi nishike hata kidogo niwapelekee wale watu. Bado kafikiria kunywa pombe, sio kuvuta sigara. Hapana. Kama mmeona pombe ni tamu, zifuateni tu. Wamewabembeleza sana. Baba ametumia lugha za kipole mara nyingi. Yaani ameongea kwa upendo kama watoto vizuri, hadi mwingine unameza kama wewe ndio ulikuwa unakunywa pombe inaniponya na mimi. Kwa sababu anaposema baba hakusemi tu wewe, tunapigwa wote. Na mimi nalipokea kwa uzito, nasema ese, kumbe kama baba anaona hivi, basi hata mimi nipige hatua hivi. Sasa isiwe sababu watu wa Mungu ya kusema kwa sababu kundi la ripoti kubwa kuna faida yote baba anaipata. Hapana. Mtumishi amesema hapa kwamba anayenawiri ni baba amenawiri pale, au Mwakavele anasema hana makovu, ni baba amenawiri pale. Unaangalia kabisa sio baba, ni wewe unajisikia vizuri. Kwa hiyo fikirieni tu kuokoka watu wa Mungu. Njia mbili hazitawasaidia, chagueni moja. Na kama posta aliyosema, ukijiona kabisa wewe baba, hakuna haja ya kwenda mtaani. Mimi niwaambie tu ukweli, ikiwa unatamani kula ugali sio dona, niwaambie bomoeni. Niwaambie bomoeni, sio lazima mle dona. Si niliwaruhusu au sikuambie? Dagaa sileti. Kwa hiyo watu wa Mungu, kama tu ili mmeshindwa, basi hakuna kingine ambacho mtakifurahia huko mtaani. Mtaenda mtateseka, mtaumia zaidi ya vile mlivyo. Kwa sababu tayari mmeshajua kweli. Utakaporudi kwenye matope, shetani ataenda kukupiga mara mbili. Yamkini tena usiamke tena, usije ukasema kuna bahati mara mbili. Msiwaangalie kina Dona wanasema tulikuja tuliondoka, tukaja tukaondoka. Huyo alipata neema ilikuwa ni mwisho, na yeye akirudi sasa hivi hautaamini atakavyopotelea. Kwa hiyo msilige mkubwa kwamba huyu alikuja mara ya kwanza na mimi ngoja nijaribu. Usijaribu, ingia mzima mzima, kwa sababu tayari umeona faida. Mimi namwangalia yule pale, ni nani huyu aliyevaa shati yule? Huyu alikuja pale ofisini mpaka nimsahau, kumbe alishawahi kuja hata hapa. Alitia huruma, aliongea kwa moyo wa uchungu yeye mwenyewe. Mpaka nikamwambia mtumishi huyu yamkini ameelewa hiki kitu. Alilalamika, ukiangalia venyewe hana meno, basi akaonekana kama hayapo kabisa yote. Lakini saa hizi kwenye wokovu haonekani kwamba ana mapendo. Au unaweza kumgundua kirahisi kwamba ana mapendo? Wewe ndio unasikia kwamba ana mapendo. Lakini siku ile alikuwa amelewa, hadi anasema mtumishi, ngoja nikamwage bosi wangu. Amemwaga na akarudi, lakini alikuwa amelewa. Akili iliyomtuma akiwa amekunywa, basi hiyo Mungu akusaidie, ishi nayo hiyo. Yaani Mungu akushike, ishi nayo hiyo. Usione kama wanavyowasema basi wanakukemea ni wewe. Wewe sema Mungu nisaidie, nimekuja hapa kupona. Kama nimepona hivi, basi kuna furaha zaidi ya hapa. Mungu asaidie sana. Karibu.
Asante sana mchungaji kwa ajili ya malezi ya kichungaji na maono ya ndani sana. Amini kabisa mingine yote tutajichosha. Kubwa ambalo likiwa tu kwamba litakuwa gumu hilo, mengine yote tunajichosha. Ni jitihada kujilazimisha Prosper kwa msisitizo wa kwamba hata kazini msiende, mbaki hapa, lakini wakibaki wakakaa kule, wakalala kule, yaani ukilala jua utawaza mabaya. Ukilala yaani ukilala unavyolala wewe ndio utawaza mabaya. Hata ukijibaraguza ukaimba kapambio Yesu Mungu, ukaonekana umesoma Biblia, ukilala utawaza mabaya. Sasa ufanye nini? Ukienda kazini utatamani tupombe. Ukienda kazini bado picha picha mbaya kichwani mwako hazijaondoka. Ukilala utawaza nini kifanyike? Kwa kweli njia ya kujiclean, kujisafisha, ambayo inakusafisha ingawa ni kwa kero, ni kuomba. Sasa kuomba kwa kweli shetani kawekeza nguvu kubwa. Ni kazi ambayo hutoi jasho, huchoki, hutumii nguvu, na ndio inayobeba utu na uhalisia wote wa mwanadamu ambaye anafikiria wakati fulani aje aweje. Maombi ndio yanaweza yakaja kukufanya uwe unavyotaka uje uwe. Yaani hakuna njia nyingine. Lini utataka uje uwe hivyo, hautakuwa hivyo. Maombi yanaweza yaani kuna maeneo ambayo utataka uwe mzima, hautakuwa mzima hata kama una fedha kwa namna yoyote. Lakini maombi yanao uwezo wa kukufikisha huo mwaka unaotaka kuja kufika na ukiwa mzima. Vinginevyo Mungu awe na jambo tu analotaka kufanya hapo katikati, lakini yenyewe ni uhakika. Maombi yanao uwezo wa kuja kukufanya ukaheshimika, ukathaminika, ukakubalika na mtu wa aina yoyote, mwenye kiburi chochote, mwenye jeuri yoyote, aliye hapa vyovyote. Maombi yanaweza kufanya kukubalika. Kama sio kukubalika naye, basi kuwa na amri juu yake na kumtiisha chini. Na ndio maana shetani anaweka nguvu za kila namna, yaani hata kama ulikuwa unaweza ukapiga debe toka asubuhi mpaka jioni, ukalipwa 1000, ukalipwa 2000, mtu akikwambia nitakuwa nakulipa 3000, utakuwa unakula bure ile 2000 3000 yote uliyokuwa unapata, achana nayo. Unaomba tu chakula chote ulichokuwa unahangaikia kupata 3000, nitakuwa natoa mimi. Maombi, maombi, na unasema hapana, hapana, afadhali niende kutafuta hela. Ndugu, hela ulizokuwa unatafuta ulikuwa unapata 2000 3000 kwa jasho, kwa maumivu makali, ili ule chakula ulale, chakula hicho nitanunua mimi, wewe omba. Mimi nakuhakikishia, hata mtu akwambia atakulipa 3000 kila siku, omba hata kwa masaa 6, unakataa, unakataa, unakataa. Na katika mipango ambayo ikiwa Mungu utanifurahia wakati fulani, yaani kuna mipango kabambe tu ambayo unawaza kwamba watu wengine kuwabadilisha usimamizi, najua bado si bora sana. Wengine kuwabadilisha watahitaji usimamizi zaidi ya huu, na kwamba tu kutakuwa na posho ambazo ndugu zao watagharamika. Ndugu zao watagharamika, wakigharamika ndugu zao ndipo tunaweza tukawahendo kwa namna kadha wa kadha. Sio ndugu zao tu, hata watu wengine kama Faida askari yule ambaye anaona huo mchango mara anakuja na kilo 5 ya sukari. Basi naamini kwa namna tunavyosaidia watu kwa sura kama hii, unajua watu, jamii, dunia ikiona userious huo, hata kama mtu hana ndugu yake anaweza kufanya chochote. Pengine kwa sababu tu sasa hivi Tuko katika hali ambayo wenye dunia wanasema sisi ni haramu kuishi na kufanya yote tunayofanya, na kwamba hawatambui mema tunayoweza kufanya, na hawezi wakatambua kuacha kwa wizi, bangi na madawa ya kulevya kwa mtu yeyote. Na hatutasubiri watambue, tunasubiri Mungu ikiwa ataturidhia. Tunasubiri Mungu ikiwa atatufurahia, kwa sababu tunafahamu maombi na ibada za kufanya zinaweza sio tu zikatufanya tukakubalika kwao, bali zikafanya tukawa na amri juu yao na wakajitiisha chini yetu, kwa sababu hakuna marefu yasiyo na ncha, hakuna jeuri ya uonevu ya kitapeli iliyo powered ya wazungu tu, kwa sababu hiyo ni jeuri iliyo powered tu na wazungu ambayo haina mwisho. Kwa hiyo hatutasubiri wao watukubali, hatuna hatia. Wasipotukubali, Mungu akituridhia, akitufurahia, twaweza kuwa na amri juu yao, na baadaye tukasema ili ni jema, tunafanya 1 2 3, na wenyewe akasema tawile. Sio jema unaenda kuomba kibali cha jema. Jema inatakiwa utoe taarifa kwamba nafanikisha jambo 1 2 3, na jamii ipige kelele iseme amina. Waliwahi kuimba wimbo katika wimbo mmoja kwamba asiyeweka maneno yote ya kitabu hiki alaaniwe. Nikakoti mstari wa sura ya 27 ya Kumbukumbu, mstari wa mwisho. Anasema mtu yeyote asiyeweka imara maneno ya kitabu hiki alaaniwe, na watu wote waseme amen. Yaani watake wasitake, watu wote waseme amen. Yesu asifiwe. Wanangu, ningependa mlazimishe kuomba katika shughuli na mapambano ambayo pengine Prosper mpaka kamili yeye kana slim tofauti na wengine, yeye anakonda kidogo, lakini Prosper kitu ambacho kilifanya sura ya utakatifu na ya wokovu iumbike haraka, Prosper alitoa ushirikiano mkubwa sana kuomba. Prosper alitoa ushirikiano, yaani Prosper ni mmoja ya mtu ambaye kuzungumza alikuwa Prosper ni mwizi, alikuwa mwizi, alikuwa kibaka. Ni watu haingii kwa sababu sura ya Prosper ni ya kitakatifu kabisa. Sura zenu nyinyi wengine zinaendelea tu kupambana, bado ngumu, bado ngumu. Naona tu sura ya mamaka Makave bado ngumu, bado tu ni ngumu. Pengine Frenki ndiye ambaye imewahi sana, imewahi, lakini kwa sababu Frenki naye yani kwenye eneo la kuomba anatoa ushirikiano na anaomba kutoka moyoni. Wengine ni kweli wameanza ile kugawa mara moja moja, unashtua hiyo, umeshaharibu, oh, hiyo umeshaharibu. Mchana siwa jana jioni kwa namwangalia Obadia na kaoo kako napenda sana. Obadia anakiiba, ukaja ukakuta simu hapo hapa kaiba, urudi nyuma, kama wako kataenda kuisha. Yaani muda kaoo kako na nyuma, kako nyuma, Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi. Hapana. Unajua maisha ni wewe kuishi, sio una nini. Wewe kuishi. Usidhani watu wengi akina Monde type wao, usidhani wana hela mtaani huko. Anakuwa amekubali tu kwamba kwa kweli hapa nilipo alhamdulillah. Sasa na tuhali tumwetu nato, turaha tumwetu nato. Swala la sina hela, kila mtu ana siri yake. Wewe baki tu, hakuna anayejua sisi hapa hatuna madolari na mihela kila kona, kwa sababu tumejikubali. Mimi hapo ndani kujua leo tuna hela au hatuna hela, huwezi ukajua. Huwezi ukajua. Tunaishi maisha ambayo ni wewe unafahamu duniani, mimi ni wa thamani kuliko fedha. Lazima wewe unajua hilo. Lazima wewe unajua hilo kwamba wewe ni wa thamani kuliko pesa, na wewe unaweza Kuliko pesa unavyotafuta. Niacha tu, Mungu ametupitisha hivi leo, ameacha hivi, na ila kiuhakika, kiuhalisia, tunachoshughulika nacho hapa ni cha thamani, tunachoambieni ni cha thamani. Hata tungebana mifumo ya kupata fedha kwenu, ni ili mpande thamani kuliko kiwango chochote cha fedha ambacho mngekipata wakati wowote. Sasa wengine tunawaonea wivu si kidogo. Nasema na mkiacha hatuna hasara. Hatuna hasara yoyote, hatupungukiwi chochote. Pengine tunapata faida kwa sababu sehemu ya fedha iliyokuwa inatumika kuwatunza inabaki, inaanza kufanya mambo mengine. Lakini hatupati hasara yoyote. Na swala la kwamba sijui mupo kanisani, uwezekano wa watu kuwepo kanisani mkubwa, wa watu wa aina yoyote kuwepo kanisani, ambao hatuwezi kutumia gharama kubwa kiasi hicho kuweza kwenu. Mimi ni wasihi maombi wanangu, maombi, njooni kwenye maombi. Ingieni mara tatu tatu, ngoja niwaambie njia ya kuyaweza maombi ya muda mrefu. Usiombe muda mrefu wote, njoo dakika 10, 20, tembea. Wewe Mungu, sijui hata adhabu gani hii. Yaani kama jela, wewe Mungu ni kama jela, na nafikiri ndio kwamba ndio napo hapa tumetulia. Ni kama jela, lakini wamesema Mungu tusaidie. Wamesema tusemage Mungu tusaidie. Wamesemaga Mungu, wanasema tubadilishe. Mungu tupandishe thamani. Ila vya kupanda thamani havipo, wala hata hakuna kitakachotokea nayo jela nyingine. Wewe pita hizo dakika 10, dakika 20. Pita dakika 10, 20. Nenda kakae kidogo huko, rudi tena baada ya dakika 20, baada ya saa moja rudi tena. Nimerudi tena maombi ndio magumu kuliko hata nilivyokuja asubuhi. Afadhali hata asubuhi pale nilipokuja ningezidisha nikafikisha 40, nivute vute muda. Ndio hivyo ninavyokuambia, ndio uhalisia wenyewe. Yaani kwamba maombi ukiomba ukaondoka ukaja, hali inakuwa mbaya mara mbili yake. Ukatoka ukaja, hali inakuwa mbaya mara tatu yake. Lakini baadaye unaanza kujikuta uwezekano wa kuwa kwenye burudiko, ukiwa kwenye maombi unaanza kuongezeka. Maombi hayui teso tena, hayawi maumivu tena, kinakuwa ni moja kitu kinachokufurahisha, unachokiona unawinda kitu chenye thamani mno. Yaani unaona, kwa sababu kuna vitu vitakuwa vinakutokea kwenye maisha yako, kwenye ufahamu wako, kwenye mwili wako, na vitakuwa vikikupa darubini kubwa ya kuona hatima fulani unayoistahili hapo baadaye. Si nisemeje, lakini huyu binti yeye ndo amekuja ameokoka. Huyu jamaa Kipentekoste kabisa. Ndio maana nasemaga tunaokoka tukanisema babake ni Pentekoste wa zamani. Kwa huyu tangu anakuwa alishamuona mama yake, alishaujua Pentekoste. Ndio maana alivyokuja tu hapa, pamoja kwamba alikuja amelewa tila lila, lakini aliomba na alisema, mimi hata msitaabike kunitunza kwa gharama yoyote ya fedha, mimi nitakuwa nakaa kanisani tu nikiomba na kufunga, Mungu anibadilishe. Na ni kweli alishindaga amelala tu kanisani, akiamka anaomba. Anasemaga tunaokoka kabla hatujaokoka. Tukiamua kuvuta tu hisia za jinsi tulivyokuwa tumeokoka, watu wa Mungu, tunaweza tukawa wema sana. Nimesema kuokoka, usiingize malengo ya simu ya 150,000 ya Gwamaka. Sio 250,000, sio 300,000. Ni vitu ambavyo tunaviacha ni kama kaokoka haviwezi kunidhuru, lakini si baraka. Yaani sio moja ya kitu ambacho tunakiangalia. Mimi nakiangalia kama Gwamaka ana hatua. Hatua alionayo si ya simu hiyo, na Sio kitu ambacho nimekiunga mkono babake. Yaani sio kitu nilichokiunga mkono. Hatua alionayo si wa simu ya touch. Instagram, Twitter, anaingia na kwenda kula kupakua chooni kwenye sinki, kupakua ugali kwenye sinki la choo, anasema naye ni sahani. Sasa mnapoanza kuzungumza Instagram, Twitter, ambako wengine hatujui na wanavyoingia kwa kuogopa. Facebook yenyewe unajua kabisa ni vita, YouTube ni vita, lakini yeye sarakasi tundu la choo anaona alifai, anafumua sinki la choo, anaenda kuweka chakula mule mule ndani kwamba huu ndio hizi ndio baraka. Unaona ni vitu ambavyo sijajua mtakavyo monitana na kusimamiana, lakini simu ya touch haikuwa umri wake, sababu hata simu ya kawaida hii ilikuwa inanipa shida kweli kweli, inanipa shida kweli kweli kwamba ataimudu. Lakini tunaingia kwenye touch, mamake ndio kaokoka, lakini wakati ameshamalizana Daudi. Hiyo simu sijua kama kuna vitu vitaendelea vya maana vya kunishawishi hapa, lakini kwa kuwa mimi ni mlezi, yani ukinigusa popote, yani wewe jua tu, ukinigusa eneo fulani kama ile ambayo mama yako anagombana nalo muda wote, maombi sasa yasikiki sio nini. Sasa mimi ukinigusa tu eneo fulani tu pap, yani cha kwanza ambacho huna uhakika nacho, simu ndio nitakayochukua. Yaani cha kwanza tu, yani kama unataka kunishawishi hiyo simu ibaki, basi maombi na taarifa zako huko ziwe zimelindwa sawa sawa. Yaani nikija kupata taarifa tu yoyote yenye ukakasi ama na malalamiko ya kuhusu maombi yakawa hivi yalivyo, wacha kwanza tujue, kwa sababu simu ndio moja ya kitu ambacho umekipata sijaelewa. Sio baraka, sijaelewa. Sijaelewa, na itachukuliwa, itarudishwa, itauzwaga na hela utakuja kurudishiwa kwa kiwango ambacho kitakuwa kinatakiwa, lakini simu inaweza ikachelewa sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana wachawi. Acha tuishie hapa.